Kijana mdogo miaka yake 20 tu na ni miongoni mwa wachezaji watatu barani Afrika ambao wanang'ang'aniwa na klabu kubwa za kandanda barani Ulaya. Kijana huyu ambaye anatokea kwenye mtaa wa mabanda wa Kivumbini, kaunti ya Nakuru, amepata cheti cha usafiri, anatarajiwa kuanza mazoezi ya majaribio mwaka ujao barani Ulaya. Na timu ni mbili tu, Manchester United na Manchester City ndizo zinamng'ang'ania. Lakini mwanahabari wetu George Kieru yuko katika maeneo ya huyo kijana kule kaunti ya Nakuru. George Kieru, hali ikoje?
Asante sana. Niko katika kaunti ya Nakuru hapa shule ya upili ya Kivumbini, na hapa tuko na kijana anaitwa Godson ambaye amechaguliwa kwenda kufanya majaribio kule Ulaya. Kumbuka kwamba ni miongoni mwa vijana wane barani Afrika ambaye anatarajiwa kwenda kule kufanya majaribio, na iwapo atafuzu anatarajiwa kujiunga na timu za Manchester, sio Arsenal ama Chelsea, ni Manchester. Hii ni Manchester City ama Manchester United, na tuko naye hapa na pengine tuzungumze naye tu kwa ufupi tu atueleze furaha yake. Karibu, hebu tuambie unahisi aje?
Mimi si vizuri. Naitwa Godson Chegema. Napenda kusema hii ni chance yenye imekuja kutusisimua sisi kama familia na familia pia ya Kivumbini na familia yote kama pia ya Nakuru, na pia najua Wakenya pia watafurahia.
Unatarajiwa kwenda kule kuanza mazoezi iwapo utafuzu, utajiunga na timu ya Manchester City ama Manchester United. Hiyo inafanya uhisi vipi?
Nafurahia sana, inafanya nihisi vizuri kwa sababu najua pia tuko na wale wenzetu kama kina Victor Wanyama wenye walikuwa huko, so najua pia niendelee kupeperusha bendera ya Kenya huko.
Hapa ni mtaa wa mabanda. Pengine ujumbe wako kwa vijana ambao watajiunga kwa anasa unawaambiaje?
Ningependa kuambia there's nothing comes on a silver plate, so lazima ufanye hard working, lazima undergo steps, hakuna shortcut. Focus on yourself, focus on your dream, learn on your lane, keep on your pace, na hatimaye utaweza kufanikiwa, na don't give up in anything that usi give up in anything that you do. Najua tumetoka mahali chini, place where unaweza lack leo, unaweza kosa upate, but hii inafaa kumotivate.
Ni hayo tu. Shule hii pia imeweza kutoa msichana ambaye anachezea ligi kuu ya kriketi. Ni shule ambayo inafahamika sana na ina wasichana tajika ambao wanacheza timu ya kriketi. Na sina mengi, pengine kurudisha kwako Frida.